Ni mzuri, hawa ni KMC watoto wa mjini. Lakini tumeonyesha kama sisi ni watoto wa mjini kuliko hao. Na tunarudia tena, sisi ni watoto wa mjini, tuko mjini kabla ya Chips Yai Zege, tuko mjini kabla ya lami, tuko mjini kabla ya uhuru wa nchi hii. Tumeonyesha. Mimi nimesema kwa kikosi ambacho kilichoanza katika kipindi cha kwanza walikuwa ambao tunaamini kama ni kikosi cha pili. Tumecheza mpira mzuri tukategemea KMC watatoa ushindani. Lakini kile kikosi cha pili ambacho tumekiona tumewabaka KMC. Kwa tafsiri yake ni nini? Kwa kikosi cha pili ambacho cha Yanga wakicheza na timu zote ligi kuu, kwa maana yake kama atakuwa na bako ambao kitaratibu haihusiku kama kubako. Hii Yanga ambayo tumesema msimu ambao anaenda katika kabingwa ndio umeona hii hapa tafsiri yake ambayo ameenda shirikisho. Tumeona tafsiri yake. Umeona katika kikosi ambao wametoa cha wiki, si ndio? Cha kafu wametoa cha wiki. Unakuta Yanga wako ngapi? Wa Yanga unakuta watatu katika wiki hii, wiki iliyopita wamemkuta mmoja, unakuta watu wanne. Kwa katika barani Afrika unakuta Yanga, wachezaji wa Yanga katika michuano ya kafu wanaonekana mara nyingi zaidi kuliko kikosi kingine chochote. Hiyo ndo tafsiri ambayo mwanzo msimu nilikwambia kwa Yanga hii ni bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Yanga hii ni bora maana yake kuliko timu yoyote ligi kuu Tanzania bara. Tafsiri yake ni nini? CAF ametoa majibu. Na tuambia katika usajili ambao tulianza katika usajili mkubwa kabisa, tuambia tunasajili wachezaji kwa ajili ya kuchukua kikombe chochote ambacho kinakuwa mbele yetu. Hii ligi kuu Tanzania bara leo ndio imeisha rasmi hapa. Ligi kuu imeshaisha hapa. Hizi pointi 8 hawezi kufikia. Yaani ni kilima kirefu zaidi kuliko chochote. Tushamaliza hapa ligi kuu Tanzania bara. Tunajiandaa na shindano kubwa kuliko yote. Tunaenda na shindano la shirikisho. Shirikisho tunaenda kwa Bamako. Bamako hatuna kiasi nacho zaidi ya Mwarabu. Yaani sisi nia yetu na hasira zetu ni Mwarabu. Najua Bamako utampiga nje ndani, lakini hasira zetu zaidi ni Mwarabu. Mwarabu hawezi kutufunga sisi kwa kikosi hiki ambacho CAF anafahamu ndio kikosi bora kuliko chochote. Na upande wa pili tulizungumza msimu unaoanza, tukasema ndugu zetu makosa makubwa ambayo wanayafanya ni katika usajili. Bahati mbaya, bahati nzuri nikashambuliwa, lakini mimi siwezi kukubali kushambuliwa na mawakala wa shetani. Kwa lazima tuseme ukweli. Walifanya makosa katika usajili na maona sasa hivi tafsiri yake ni nini? Jana muona analalamika, viongozi wanalalamika, mashabiki wanalalamika, wachezaji wanalalamika, mwekezaji analalamika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kubwa kuwa hawa kikosi chao ni dhaifu. Na hii tulisema katika mstari ambao tumeona hata mashindano ya kimataifa. Njia alizopita katika mashindano ya kimataifa ni njia rahisi kuliko kundi lolote. Kwa mfano tumeona Vipers amemuondoa TP Mazembe nafasi ya 7 ni Afrika. Lakini unamuona Oloya amemtoa ASEC ambao Simba hapa 3-1 kule 3-0. Kama ingekuwa knockout manake Simba si angeondolewa. Huyo manake amepita katika njia ngumu. Raja Casablanca maisha nusu finali. Katika hatua za awali za makundi nilisema kabisa hatua za awali, mchakato wa awali. Tukasema hawa jamaa wametoa malofa wenzao. Ndio maana vengia katika makundi mwapata changamoto. Ndani ya mechi mbili amefungwa goli hizi, goli 4. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kila mechi anaruhusu goli 2. Kama acheza mechi 6 maana yake atafungwa maana yake goli 10 na ngapi? Goli 12 na pointi 0. Hiyo maana yake ndio imesadifu ile ambayo unasema hawa kikosi chao ni dhaifu. Lakini kitu kingine, msimu uliopita walikuwa wanajitahidi katika wiki katika kikosi cha CAF angalau apata mchezaji mmoja, mchezaji wawili, lakini katika mechi mbili hawana mchezaji hata reserve. Hii ndio tafsiri yake. Lakini ya makosa makubwa yalianza katika uongozi. Na mimi niwaambia, mnaenda kule uchaguzi, chagueni watu wa mpira ambao watasaidia. Waanza katika uongozi. Uongozi hao ndio wameleta kina Kibu Denis, wakina Sawadogo na kadhalika. Kwa maana yake mashabiki wa Simba msimtukane kocha, msitukane wachezaji. Tukana, chukua Patriageni pale juu, chukua Maiviza mkungute, chukua Mangungu pale juu mkungute, kwa sababu wao ndio wameleta wachezaji. Kwa nyinyi maana yake tafsiri yake msilalamike chochote, lilieni na uongozi wenu. Hiyo ndio tafsiri kuu ambayo niwaambia. Na nyinyi waandishi msaidie mpira wa nchi hii. Yaani nyinyi ndio mna kazi kubwa kweli kweli. Hacheni kuwapamba watu ambao hawana maana. Katika dirisha kubwa lote na dirisha dogo wamesajiliwa wachezaji karibia 14 ambao mchezaji ambao amepata nafasi ni wawili tu. Brother Dejan yuko wapi? Hokla yuko wapi? Watala yuko wapi? Hoko yuko wapi? Hakpan yuko wapi? Umeelewa? Au nani Sawadogo yuko wapi? Baraka yuko wapi? Nazungumza wameingia ndani ya kikosi hao? Hawajaingia. Kwa nyie waandishi, samahani kwanza. Nyie waandishi ndio mtasaidia mpira wa nchi hii. Nyie ndio muamue muue mpira wa nchi hii au muweze kufanya kupeleka mbele. Hawa wamefanya makosa katika usajili na nyie mkawa wanapamba. Kwa hizi takataka hizi hatutarajii tena katika msimu unaokuja tuzione. Nyie mkizipamba maana yake nyie siku ya mwisho mkifa, nyie maana yake nyie wote motoni, kwa sababu nyie mnahamasisha watu katika uongo. Kwa zile takataka zile ambazo tulizilalamikia ndani ya msimu ujao sitaki kuziona, lakini mwanze pale juu hapo vipi?
Mwalimu, umesema Yanga ndo klabu bora barani Afrika kwa sasa. Nikukumbushe kwamba wewe unacheza shirikisho. Shirikisho ni mfano wa Europa. Kesho kuna mchezo kati ya Manchester dhidi ya Barcelona. Ni tunaita Europa ndogo. Jana ilichezeka mchezo Madrid na Liverpool ni UEFA kubwa. Wewe kwa nini unasema Yanga ni klabu bora wakati huko kwenye kikombe kidogo kidogo tu?
Hiyo kidogo unasema wewe, lakini nataka kufahamu kombe la kwanza barani Afrika kuanzishwa ni shirikisho mwaka 1956. Baadaye wakaja mabingwa wa Afrika mwaka 1959. Umeelewa? Baadaye ikaja kombe la washindi. Kwa kombe kubwa lilianzishwa ni hili hapo, lakini tafsiri yake ujue ukubwa wake. Mazembe wako nafasi ya 7, wako kombe la shirikisho. Pyramid wako nafasi ya 9 barani Afrika, wako kombe la shirikisho. Lakini angalia, simuona Raja Casablanca katika timu 24 za Super Cup, Raja Casablanca yupo. Uongo kweli? Kampiga hapa madunduka hapa, kampiga goli 3 hapa. Na kenda kwa atapiga goli 10. Lakini jiulize, Mazembe wapo katika Super Cup nafasi ya 7. Je, wapo katika shirikisho wapo? Wapo kwenye shirikisho, si ndio? Lakini vile vile katika Super Cup wapo. Lakini wapigwa na Yanga ambao wapo kwenye Super Brother, ukienda katika kombe maana yake tafsiri yake sio kama ni timu ndogo, hapana. Tunaangalia ukubwa wako na nini. Tujiulize, Mazembe ana makombe mangapi? 5, si ndivyo? Si wapo shirikisho? Simba ana kombe hata moja, hata achane nalo. Hata la ndani hana hata moja, hata msimu wanalo. Kwa tafsiri yake sio kuwa maana yake unashika kombe gani, tafsiri yake unaangalia, je, wewe una ukubwa gani? Wewe kwa akili za kawaida, mimi nikutana na wale madunduka wale kwa kosi hili, subiri kwanza, subiri basi. Wewe si unasema ile kombe kubwa? Tumekutana na Simba katika msimu huu. Ngao jamii sijamuua. Sijamuua ngao jamii. Skafa. Kwa tafsiri yake kwa una kombe fulani haisadifu kama ni mdogo au ni mkubwa. Maana yake tunaangalia, je, katika ile kombe, je, wewe unaona kutana ni nani giant? Wewe kwa mfano sasa hivi kati ya Simba na Yanga na giant? Mwenye makombe 80 na mwenye kombe 55, nani giant? Timu ambayo imempiga mwenzake mara nyingi nani sio giant? Ina ngao jamii na FA, ina ngao jamii na FA, ina ngao jamii na FA na ligi kuu. Hiyo sio giant ndani ya misimu miwili. Jiulize, chukua mchezaji mmoja mmoja kati wa Simba na Yanga, nani na wachezaji wazuri? Achana na hivyo tu. Kwa wachezaji wazuri, jiulize kati ya Simba na Yanga nani amepromote ligi kuu Tanzania bara? Nani mpaka nafasi ya 5 ligi kuu Tanzania bara kama sio Yanga? Brother, sisi tupo katika kombe kubwa ambalo CAF ndo alianzisha mara kwanza zaidi. Brother, kule ameenda kwenye taifa, tunasema sema msimu huu. Msimu huu tunabeba Azam, hatumtaki tena madunduka. Kwa sababu akienda kule anabeba nyota yetu na akienda kule goli 3-3 brother, 5-5. Wao wanakubali taifa pia goli 5-5 goli 3. Mpaka sasa hivi anapoenda hata sifuri unasema hiyo timu. Brother, Simba ni timu ndogo kama timu nyingine. Simba ni chipukizi, madunduka ni chipukizi kama timu nyingine. Brother, mimi nakwambia yule kocha ikifika Pasaka, wewe unakunywa bia ngapi? Bia ngapi unakunywa niambie?
Hivi
Brother, nimekuuliza swali. Au ni pombe?
sinywi pombe.
Soda ngapi unakunywa?
Sinywi soda.
Soda ngapi?
Sinywi soda.
Juisi.
Sinywi soda, sinywi juisi.
Maji.
Labda maji.
Maji mangapi unakunywa?
Chupa moja.
Kubla babake. Wewe mnakupa maji 10 akitoboa Pasaka. Brother,
Na swali la mwisho mwalimu, najua umechoka. Hebu niambie timu ya kwanza Tanzania kuweka rekodi ya kufika robo finali klabu bingwa barani Afrika.
ni Yanga ya kwanza, ni Yanga mwaka 69 na mwaka 70. 69 tumeenda robo finali, 70 tumetolewa na Asante Kotoko ameshwa shilingi kama nakumbuka. Asante Kotoko anatoka 70 hapo, anaenda kucheza finali na National Ahly. National Ahly apigwa goli 3-1 na Asante Kotoko. Kwa tafsiri yake ni nini? Kama Yanga ingekubali ya kwanza, kama CAF ingekubali ile shilingi, ingekuwa Yanga. Maana yake Yanga ingekuwa timu ya kwanza so Tanzania, katika Afrika Mashariki kuchukua kombe la klabu bingwa hiyo mwaka 70 brother.
Walikuwa wapi? Walikuwa wapi?
Brother, mimi mwaka 70 brother mimi.
Story hizo.
So historia brother, mwaka 70. Mimi mazala mwaka 58.
Story hizo.